Kwa upekee niendelee tena kuambia tuendeleeni kuombea viongozi wetu wakuu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi ili yale malengo aliyojipangia yaweze kukamilika. Tulikubaliana tuje tukabidhi mifuko 30 ya saruji, mifuko ya saruji tayari, lakini pia masinki manne tayari na bati 15.
Takbir! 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 Akbar walillah.
Na bati 15 nazo pia tayari. Mheshimiwa mbunge ananiambia na mpira wa maji. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sasa ujenzi tuuanzeni mara moja. Kama kutatokezea changamoto nyingine msikae kimya, tupeni taarifa ili hawa wanafunzi ndani ya muda mchache waweze kupata choo, waweze kutumia vyoo, waweze kubaki kwa salama. Kwa hiyo mimi niwaombe, leo tumekabidhi vifaa, lakini na ujenzi uanze mara moja. Na changamoto itakayojitokeza tuendelee kuambiana ili tutafute namna ya kuweza kuitatua. Lengo wanafunzi wapate choo. Niwaambie, ofisi ya mkuu wa wilaya, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar iko pamoja nanyi bega kwa bega.
Mimi kama mbunge wenu mliniita na nikafika pamoja na walimu, wakanieleza changamoto walizonazo. Miongoni mwa changamoto kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya ilikuwa ni swala la choo. Lakini na mimi kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya nichukue fursa hii kumpongeza sana mwalimu mkuu wa chuo hichi kwa mzigo mkubwa alioubeba wa kuwahudumia watoto wetu hawa, kujisaidia katika choo chake. Niendelee kusema kwamba mimi kama mbunge wenu tutaendelea kushirikiana. Tutaendelea kushirikiana. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mwezi wa 12 basi tutaanza kubwaga majiwe kwa ajili ya foundation. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wingwi. Mwenyezi Mungu akupe safari njema, uendelee kuhudumia wananchi wa wilaya ya Micheweni.
Kwa makusudi naomba niwakumbushe kwamba kijana ni yule anayeingia kuanzia miaka 15, lakini tuna vijana kwa niaba au kwa tafsiri ya watarajiwa, ambapo tafsiri hiyo ndio inawabeba hawa watoto. Kwa hiyo bado ni sehemu yangu kama mwenyekiti wa baraza la vijana kusema asanteni kwa kutusaidia sana majukumu ya kuendeleza vijana hawa pamoja na kumsaidia.
Kwa jina ninaitwa Rafa Muhammad Ali, ni mwalimu wa Madrasatul Qamaria iliyopo Wingwi Michungani. Tunatoa shukrani kwa viongozi kwa kutuletea misaada yao, kwa kutupa vifaa ambavyo walituahidi siku ya leo. Kwa hiyo insha Allahu Mungu awalipe kheri na Mungu awape wepesi wa kufanya na Mungu awalipe kila la kheri.